E bwane, kauli ya Yanga bingwa wataendelea nayo mpaka ifikapo misimu mingine ya mbele, kwa maana ya namna ambavyo wamekuwa bora zaidi katika kufanya maboresho ya timu yao. Yes, tuelewane kidogo. Young Africans mwanzo kabisa wa msimu alisikika rais wao akiwa kwenye kipaza akisema kwamba tu sisi ndoto zetu au malengo yetu makubwa ni kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa hiki ambacho wamekifanya ni wazi kwamba wana mpango mkubwa sana na hii game ya Afrika, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanafikaje huko bila kuwa na maandalizi? Lazima wafanye usajili. Yes, ni majina mengi sana ambayo yalitajwa au yametajwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakitaka msimu huu kuweza kupata ushindi mkubwa sana dhidi ya wapinzani wao. Ikumbukwe tu kundi ambalo wapo ni kundi la kifo, Death Group, kundi ambalo even CAF walisema kwamba all eyes to group B, kundi ambalo kila mmoja akiliangalia lazima asikitike. Kuna Waarabu watatu na East Africa mmoja, yani kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini mpaka hivi sasa mafuta na maji yameanza kujitenga, ambako tunaona ni Young Africans dhidi ya Al ndio ambao kwa sasa wapo pale juu wanapambania nafasi. Tofauti tu ni magoli mawili ambapo National Ahli ana magoli matatu, Young Africans ana goli moja ambalo alilipata dhidi ya AS FAR, huku National Ahli magoli matatu ambayo aliyapata dhidi ya Jeska. Yes, kwa sasa ni mwendo wa kunoana vikali, Young Africans akiwa anamsubiri National Ahli ili wakutane naye kule National Cairo, huku warudi naye tena katika uwanja New Amaan Complex. Lakini sasa story kubwa ni kwamba wanawezaje kumpiga National Ahli au wanawezaje kuvuka hatua ya makundi? Lazima usajili mzito kama huu ufanyike. Ni usajili upi? Mwamba kutoka katika taifa la watu wenye nguvu zao, watu wenye mpira ambao ni mkubwa kweli kweli, watu ambao hakika wanauweza mpira kwa viwango vya juu mno. Mamadou Doumbia, yes, mtaalam kweli kweli kutoka katika taifa la Mali ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Nadhani ukiwa kama ulikuwa na jicho zuri la kutazama utakuwa ulimuona katika mechi ya AFCON ambao walikuwa wakicheza Mali dhidi ya Zambia, ambapo Mamadou Doumbia ndiye mchezaji pekee ambaye alibakia kwenye tension na kiwango bora zaidi katika performance ambayo alikuwa anaifanya. So this is amazing and massive for Young Africans. Tuseme kwamba ni usajili ambao msimu huu wanahitaji kufanya mapinduzi ya mpira wa miguu barani Afrika kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Basi tu nikwambie kwamba baada ya zile heka heka za muda mchache ni kwamba mpaka hivi sasa Senegal wako wanaimba wimbo wa taifa bwana. Hehe. Baada.